You for a testimony. This is more than the money.
Hayawi hayawi hatimaye yamekuwa. Wanasema aminia na itatimia. Na leo hii anayetufungulia ukurasa ni mwanamuziki chipukizi na aliye na ndoto na malengo makuu.
Asanti, naitwa Bessy Blessing, lakini kwa ID utapata Bessy Blessing, utapata Bessy Kaweria. Yeah.
Na je, kazaliwa wapi?
Meru, place inaitwa Tera. So nikazaliwa Tera, nikaenda shule Tera Primary School, nikatoka Tera nikaenda Kajiado Girls iko Meru pia, nikafanya sikuenda shule ingine, nilimalizia tu Kajiado Girls. Then kumaliza kidato changu cha nne basi nikakuja NIBS Technical College ambapo nafanya journalism and mass communication.
Safari yake ya usanii ilianza akiwa na umri mdogo, na ndoto yake kuchipuka anaikumbuka kama jana.
Nashukuru sana.
Lakini sio usanii tu, bali pia
Ya, mimi ni mtangazaji. Inarejea hapo 19 mpaka 22.
umri wake sasa Lakini je, sanaa imeanza kumlipa?
Ah, si sana lakini niko hapo tu. Mimi la pili mimi ni actress.
Na kama sio mziki,
Mimi ni mwigizaji, naigiza. Ukienda hapo kwa YouTube yangu utaona chochote chenye nilikuwa nikifanya kuhusu uigizaji.
Kipawa juu ya kipawa.
Na bado naimba. Unajua kwa hii sana ya kuimba alafu ukiongezea uigizaji alafu ukuwe tena wewe ni mwanahabari, inakupea ile unakuwa uko na you're getting more people are listening.
Zaidi ya yote.
So tena mimi ni mwanabiashara nga earring ya wanawake.
Na je, talanta nani kaichipua na lini?
Mimi nikiwa hapo primary nilikuwa naongoza watu na nyimbo.
Thank you for the testimony.
Tulikuwa wanafunzi like 1300 hapo, so na nilikuwa napaswa kuongoza na wimbo kila mwanafunzi asikie chenye nasema.
Thank you for the testimony.
So ilikuwa haikuwa, nilikuwa nimeifanya sasa kama mazoea, haikuwa kama kitu nalazimishwa kufanya ama primary school, darasa la sita hapo la saba.
Na je, nini kilimpa motisha kuiendeleza talanta ya usanii?
So kufika hapo naweza sema chenye kilifanya nika okay, tena mimi nimetoka kwa familia ya Ukristo na kanisa, so hiyo tena imechangia pakubwa. Alafu kuna huyu mwanamuziki anaitwa Bahati, wakati alikuwa amechipuka sana, so ndio nilikuwa naona vyenye amevuma, yani kila mtu anamuongelelea, anachezwa kila mahali kwa TV, so nikasema mimi ningependa kuwa kama Bahati.
Ni barua ngapi nimeandika kwa njia ya muziki?
And along the way I don't know what happened, but it's okay. But I suffered the
Zaidi ya kumuiga mwanamuziki maarufu Bahati, sanaa haijakuwa rahisi, changamoto zimekuwepo.
Changamoto mingi. Changamoto ya kwanza ni wakati nilikuwa naanza, kuna watu walikuwa wananiuliza, "Are you sure we will make it?" Wenye hawataki uendelee, wenye wanataka ukate tamaa. Kuna na ni marafiki, so ni vizuri kutenga hao marafiki wenye hawataki uendelee. So paswa kuwa na ule moyo wa kujiambia you can do this.
Siku zote aminia na itatimia. Wimbo wake wa kwanza ulifungua njia.
Thank you for the testimony. This is more than the money.
Wimbo wangu wa kwanza wenye inaitwa Testimony. Nashukuru Mungu uliweza mpaka nikanominatiwa kwa Groove Awards, which are very big awards in Kenya. So na nilikuwa alongside watu wakubwa sana kama Kasolo, Wilberforce Musyoka, kina Bahati. So it was a thing for me and I was so so happy.
Na je, ni vipi anaweza kuchanganya talanta, masomo na biashara?
Unajua kama uko na passion na kitu, you will create time for what you love.
Kujituma zaidi kuiendeleza talanta.
Tuseme saa hii kama mimi na date yule ama niko na uhusiano wa kimapenzi na yule, nitaweza kutafuta time, muda sana wa kuspend na yeye, kutembea na yeye, kufanya kila kitu na yeye, lakini kama sina passion na yeye ama sitapata muda.
Na je, zaidi ya yote, ana mchumba au la?
It's a pass. It's a pass. Ningesema kuwa watajua kama na date ama kama si date, watajua. Yeah.
Na je, anaamini mapenzi ya ukweli yapo?
I do. I do. Love is so sweet. Yeah.
Zaidi ya kujituma na bidii, ndoto yake anaiangazia vipi katika miaka 10 ijayo?
Nitakuwa nimeachieve vitu mingi sana. Nataka ku sababu mimi ni mwanamuziki, nafanya good music, muziki wenye hauhusiani na matusi, injili. So nitakuwa ninaomba tu Mungu anisaidie sana nikuwe nimegain more people niwapeleke kwa Mungu, sababu hiyo ndio, that why we were created by God and that why I've been given the talent. So nilete watu wengi sana kwa Mungu. Nitakuwa nimeachieve hiyo, Mungu anisaidie. Kitu ingine nitakuwa naomba kuwa siku moja ni act Hollywood. Mi napenda kuigiza sana, Mungu anisaidie ni
Asante kwa maisha, umenipa wimbo mpya, umenipa ushuhuda. Thank you for the testimony.
Kutizama talanta ya mwanamuziki huyu kwa mitandao ya kijamii.
Bessy Blessing. Vitu YouTube yangu utapata Bessy then Blessing. Utapata mziki, utapata vituko za Blessing, utapata ngoma huko, utapata venye naigiza huko, utapata kila.
Baada ya kujiunga na chuo kikuu, nani amezidi kumpa motisha kuhakikisha hapotelei kwenye anasa?
Ni walimu wao, malecturer tuko nao wamenisaidia sana kunielekeza na niambia usiende hii, enda kwa hii njia, fanya hivi, usifanye hiki, na nashukuru sana sana sana.
Na kama talanta ipo, hebu tuisikie.
Thank you for a testimony. This is more than the money. You remember me finally, Daddy, thank you. Wa, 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 wa.
Makala ya usanii, niite Kaka Benson.
Asante sana, nashukuru.
Asante kwa maisha, umenipa wimbo mpya, umenipa ushuhuda. Thank you for the testimony.